A very good afternoon to you and thank you for turning into News at 1 on Citiscope TV sector for many years through disease control, medical research and public health programs. The president stated that it will be unfortunate for Kenya to reject a request from a long-standing partner seeking out any plans for an early midterm school closure, despite recent cases of student unrest and school fire reported in parts of the country. Basic Education PS Julius Bitok says learning remains interrupted in the vast majority of schools, assuring parents and the learners that the academic calendar will proceed as scheduled.
Legislation, we are going to deal with them case by case. And after this term is scheduled for 24th of this month, and learners are directed that they must wait for the right time for half term. We are not going to disrupt the school calendar because of a few schools who are messing up our program.
Moreover, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has stated that he will not be pressured into joining any political function ahead of 2027 polls. Wamatangi insists that his next political move will focus on development for the sake of Kiambu people.
Mwezi wa tatu. Nikimaliza hiyo sasa ndio nitaingia kwa siasa. Tuko pamoja jameni? Niwaulize mimi nimefanya makosa kukaa vile nimekaa? Mnataka niende niingie kwa vyama vya siasa saa hizi msikiage ati niko Mombasa, niko wapi, niko wapi? Hiyo ndio mnataka nifanye saa hii? Si nyinyi mnataka nikae hapa kwanza niwafanyie kazi jameni? Imagine hiyo kazi yote tumesema hapa saa hizi imefanywa na Wamatangi na miaka 3. Na sasa uchaguzi tunabakisha mwaka mzima na miezi 6 tena. Alafu sasa niache hiyo kazi yote ati nimekimbia huko ati ndio nionekane leo na mdomo bure. Pamoja ama namna gani jameni? Mdomo hata nikisema matusi gani ama mambo gani inaweza kukulipia mtoto wako school fees. Inaweza kukuwekea bodaboda mafuta. Inaweza kukulipia insurance kama umelemewa. Si ni vile vitendo tunafanya.
Kazi kama hii tunafanya leo, utapata pesa yako, utaenda utajimudu. Ama namna gani jameni? So mimi nikae namna ama niende kwa vyama? Si nikae hivi, mtasimama na mimi kwanza mpaka mwaka wa 2027. Kuomba kura jameni, inahitaji siku ngapi kuomba kura? Sinahitaji miezi 2, si inatosha mtu kuomba kura? Na ile kitu inakutetea ni kazi yako, sio mdomo. Ama namna gani jameni? Kazi yako wewe.
Moving forward to education matters, a section of leaders is now calling for the immediate confirmation of junior secondary school teachers serving as interns. Kiharu MP Ndindi Nyoro says all 44,000 JSS interns should be confirmed into permanent and pensionable terms by July without further delays. Nyoro urges that the teachers have played a crucial role in supporting the education sector and deserve job securities. The remarks are expected to reignite the debate on teachers' employment and welfare in the country.
Wameficha pesa ya kufanya kampeni. Mtoe na wauliza watoe hiyo pesa, wakianza ofisi za mabwenyenye kule juu, hiyo pesa ya kuhonga Wakenya muondoe, mulete katika elimu. Na katika elimu judiciary yetu imeongea na ikaongea vizuri, and our judiciary is very clear that hii maneno ya kupea our JSS interns prolonged internships, court yenyewe imepiga hiyo marufuku. So I'm appealing to the government, the TSC. Wakenya na walimu wote wa Kenya wanasema hivi, the confirmation of all the 44 JSS interns sio kitu wanaomba serikali, it is something that we are required to be done. Na hatutaki hawa walimu wetu wa JSS ati waambiwe wangoje mpaka Januari wapewe confirmation. The financial year of government will be starting in July. July tunaangalia and we expect now.
Sorry for the video delays. Meanwhile, Jubilee Party leader Fred Matiang'i has criticized the government's continued investment in the construction of the state lodges, arguing that the resources could be better utilized and enhance national security. Matiang'i says the funds should instead be directed towards establishing military training centers in regions affected by insecurities. His remarks came amid ongoing debate over government spending priorities and efforts to address security challenges across the country.
Na serikali hata ukiangalia pande hii ya Meru, like now taking part of Mount Kenya Forest hapa Meru kujenga State House, mambo ya kushangaza sana. I would like to ask, for example, His Excellency, our President and the government of the day. It's very simple. I'll advise them, use that money that you are going to build a State House in building an ultramodern military training facility to create a buffer zone between Isiolo and Meru to protect our people who are attacked every day and the cattle rustling that is going on there. What is priority for you? To protect the people of Meru ama kuangalia starehe ya wakubwa? In any case, by the way, I don't think we need an additional state house even in Meru. Unajua zamani, when we were building these state lodges and state houses in other places, hatukuwa na mahoteli kama hii, hatukuwa na means ya kwenda huko wakati huo. Saa hii our Air Force flies the president in their Ghost helicopters from State House Nairobi. He will be in Meru in 40 minutes or 45 minutes. Why do you need a state lodge here? Wewe unaweza kuja hapo ukae na watu starehe, uongee na watu, na ukimaliza kuongea nao ukitaka kulala. This is not the 1963 or 69 when we were having state lodges. Now we have beautiful hotels, private investments that have been done in various parts of the country. Let us make use of them and give them
Liete Odhiambo has sparked debate after expressing shock over claims that the Orange Democratic Movement is allegedly paying people to attend its rallies. Odhiambo claimed that during the era of Raila Odinga, supporters attend political gatherings out of contradictions and loyalty rather than financial incentives. His remarks have reignited discussions on political mobilization and the changing dynamics of party support in Kenya.
Hayati Raila Odinga Raila alikuwa anasema mpaka mtu
Finally,
alale kwa matatu akuje kwa mkutano. But tangia mzee atuache, chama cha ODM hii imekuwa ni chama ya kufanya biashara. Na hii mimi nilisema because unapata hata rais akiwa hapa Kisumu, wananunua watu kwenda kwa mahali rais yuko. Wanabeba watu kutoka mahali sehemu tofauti ili ijazwe tu uwanja, rais aone ako na watu na hana watu. Hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo hii sio kitu imeanza leo. Hii kitu imeanza baada ya hayati mzee kutuacha Raila Amolo Odinga, wakati sasa hawa wengine walibaki, governor huyo chairman wao na party leader wao, wakati walianza kuchukua hii kitu kusukuma, imekuwa ni mtindo wa kulipa watu ili wakuje kwa mikutano. Hizi rally tumeenda mingi zenye rais amekuja Nyanza, sio wale watu wa pale, ni watu ambaye wanalipwa. Na unapata kweli watu wanapanga laini wanalipwa 1,000 1,000, 500 500 ili wakuje tu wajaze uwanja washangilie rais. Na haifai hivyo. Unajua kama we ni kiongozi na watu wanakupenda na we ni shujaa kwa watu, hakuna haja ya kulipa watu, watu watajitokeza wenyewe. Kwa hivyo hii chenye ilifanyika hapa Jumapili ilikuwa ni mchezo wa abunuwasi. Na hii pesa mahali ilitoka, mwenye pesa alilie pesa yake. Kwa shauri unaona wengine wamelia, waliahidiwa 400, wengine hawakupata fare, wengine wamechangiwa. Umeona watu wanaongea vitu tofauti sana ndani ya itao. Wamama wajane, wengine waling'ang'ana kukuja, wamerudi hawana hata chochote. Unaona saa hizi
Finally, a political showdown is brewing in set the stage for a battle with Oburu Oginga Rasanga. Speaking confidently about his ODM roots, stated that anyone seeking to push him out of the party would have to use a hammer. Underscoring his commitment to the Orange Party, his remarks are expected to intensify political competition as leaders position themselves ahead of the next election. And with that, we come to the end of our news bulletin for now. Thank you for staying with us in Citiscope TV. Up next is Health Show. Until next time, I'm Aflin Modi. Bye-bye.